Karibu, naitwa Johaness John, Love Life Coach, na leo tunaenda kujibu maswali ya watu ambao wamekuwa wakiniuliza, na swali la kwanza linasema hivi kwamba je, unawezaje umuoneshe ex wako kwamba umeshabadilika kwenye kipindi cha no contact period? Kipindi cha no contact rule au kipindi cha no contact period, kama tulivyojaribu kuelezea kwamba ni kipindi ambacho unasitisha mawasiliano, unasitisha kila aina ya kutoa taarifa kupitia ndugu, jamaa, marafiki, kupitia simu, kupitia message, kupitia kitu chochote cha mawasiliano ambapo ex wako hatakiwi kujua taarifa yoyote kutoka kwako. Sasa leo kuna swali wameuliza hivi kwamba je, unawezaje umuoneshe ex wako umebadilika kwenye kipindi cha no contact period? Na kama process mojawapo ya kuongeza mvuto kwa ex wako ni kwamba lazima ubadilishe mwonekano, ubadilishe platform nzima ya maisha yako. Sasa unawezaje umuoneshe kwamba ex wako umebadilika na wakati bado yuko mbali na umemweka mbali? Utafanya nini? Kwa hiyo limekuwa ni jambo ambalo limekuwa likiwasumbua watu wengi sana, na wakiwa wananiuliza maswali mengi. Sasa nitabadilikaje? Hata kama nikibadilika, je, ex wangu ataonaje? Sasa imefikia hatua kwamba watu wengine yuko radha amtumie ex wake picha kwamba hemu angalia bana, mimi nimeshabadilika, nifanye hivi. Sasa nataka nikwambie kwamba kwenye kumuonesha kwamba ex wako umeshabadilika sio process ya kuchukua ukaanza kumtumia picha au ukamtumia message kwamba look at how I have changed, au kwa sababu hiyo itakuwa haiwezi ikasaidia chochote, kwa sababu bado yule ex hakuamini, bado yule ex ana kinyongo na wewe, bado yule ex ana roho ya kisasi juu yako. Ina maana hawezi akaamini jambo lolote linalotoka upande wako. Kitu unachotakiwa kufanya pale ni kuwa mvumilivu, kuwa patient. Uvumilivu pale ndio unaohitajika, kwamba unabadilika, lakini pia ukiwa kwenye process ya kupambana kujiweka sawa, ili hata kama hamjawahi kucontact kwenye kipindi cha no contact period, baada ya kile kipindi kuweza kuisha, ina maana inakuwa ni rahisi sana kuja kuexperience, kuja kugundua na kuona na kutizama na kuangalia kulingana na jinsi unavyo react, jinsi unavyofanya mambo na jinsi mnavyokuwa mnawasiliana baada ya kipindi cha no contact period. Kwa hiyo ile process ya kusema lazima nimuoneshe ex wangu jinsi nilivyobadilisha kwenye kipindi cha no contact period ni kipindi ambacho lazima uwe mpole, usiharakishe mambo, usifanye kwamba unatengeneza mazingira ili mradi tu umuoneshe, ili mradi tu uwe karibu, ili mradi tu yani umtengenezee hali fulani ya ushauri. Sasa hiyo inatoka kwenye ile process ya kumvutia ili umrudishe, bali inakuwa ni process ya kumtengenezea wivu wa dhahiri, kitu ambacho yawezekana kizidi kutia uzito kwenye process ya kumrudisha ex wako. Mimi naitwa Kocha Johaness John. Ningependa fuatilia mafunzo yangu ninayoyaendesha hapa kwenye YouTube channel hii ya Johaness John, lakini pia usisite kushiriki au unakuwa mwanadarasa wa darasa linaloingia kila siku ya Mungu kwenye WhatsApp au kupitia Emergency Breakup Aid Kit ambayo ni platform tumeileta kwa ajili ya kusaidia haraka sana uweze kupata huduma ya kumrudisha ex wako haraka sana. Asante sana. See you on the next lesson.